Mara nyingi tumekuwa tunakuletea habari mbalimbali za burudani, michezo na siasa. Leo tunakuletea wasifu au historia fupi ya tajiri namba moja Afrika Mashariki ambaye jana aliweza kukumbwa na tukio la kutekwa na watu wasiojulikana alfajiri wakati anaenda mazoezini katika hoteli kubwa ya Koleji ya Masaki jijini Dar es Salaam. Na huyu si mwingine bali ni Mohamed Dewji, wengi wakimjua kama Mo Dewji. Alizaliwa tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 1975 hadi sasa akitimiza miaka 43. Mo alizaliwa eneo la Ipembe mkoani Singida, katikati kabisa ya nchi yetu ya Tanzania, akiwa ni mtoto wa pili katika familia ya Gulam Abbas Dewji na Mama Zubeda Dewji, kati ya watoto sita wa familia hiyo. Alisomea elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Arusha na baadaye akasomea elimu ya sekondari katika shule ya kimataifa ya Tanganyika IST jijini Dar es Salaam. Alihamishiwa nchini Marekani kwa masomo zaidi ya sekondari katika jimbo la Florida mnamo mwaka 1992. Alisomea chuo kikuu cha Georgetown jijini Washington DC na kuhitimu mwaka 1998 akiwa na shahada ya kwanza ya biashara ya kimataifa na fedha na masuala ya dini. Miongoni mwa watu mashuhuri waliosomea katika chuo ambacho alisomea Mo ni pamoja na Bill Clinton, rais wa zamani wa Filipino Gloria Arroyo, mfalme wa Jordan Abdullah na baadhi ya wachezaji wa ligi kuu ya mpira wa kikapu nchini Marekani NBA kama vile Allen Iverson pamoja na Patrick Ewing. Baada ya kufuzu, alirejea nchini Tanzania na kuanza kushiriki katika usimamizi wa kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited METL iliyoanzishwa na baba yake miaka ya 1970. Alihudumu kwa miaka miwili kabla ya kuwa afisa mkuu mtendaji wa kampuni hiyo, wadhifa ambao ameendelea nayo kushikilia hadi hivi sasa. Mo ndiyo tajiri namba moja Afrika Mashariki na pia miongoni mwa matajiri wenye umri mdogo katika bara letu la Afrika. Kampuni ya METL kwa mujibu wa Forbes ilifanikiwa kununua viwanda vya nguo na mafuta vilivyokuwa vinamilikiwa na serikali kwa bei ndogo na kuvifanya viwe na faida zaidi kwa kutumia mtindo wa kisasa kabisa wa uendeshaji au management. METL ina viwanda vya kutengeneza nguo na bidhaa nyingine za matumizi ya binadamu vikiwemo vyakula, sabuni pamoja na vinywaji. Pia ina mapato yanayozidi dola milioni 1.4 za Kimarekani ambazo ni sawasawa na Tanzania shillings trilioni 2.5 au trilioni 2.5 kwa mwaka. Katika kampuni hiyo ambayo imekuwa na ushindani dhidi ya kampuni kubwa kabisa katika nchi ya Tanzania pamoja na bara la Afrika ya Said Salim Bakhresa, Dewji anamiliki asilimia 75 ya hisa zote. Kwa mjibu wa tovuti ya METL, kampuni ambayo inaendesha shughuli za uagizaji na usafirishaji bidhaa kutoka na kwenda nje, uzalishaji unaohusisha nguo, vinywaji na vyakula, usagaji nafaka, nishati na petroli, pia utengenezaji wa baiskeli. Pia inahusika na huduma za simu, fedha, kilimo. Pia ina kitengo cha kontena katika bandari ya jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania. METL ina shughuli zake nyingi katika bara la Afrika na ina malengo ya kujipanua zaidi katika maeneo tofauti tofauti duniani. Inaendesha shughuli zake Tanzania, Uganda, Sudani Kusini, Burundi, Rwanda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kenya, Malawi, Msumbiji pamoja na Zambia, ambako kampuni hii huajiri zaidi ya watu 28,000. Shughuli za METL huchangia uchumi wa nchi ya Tanzania kwa asilimia 3.5 katika pato la nchi hiyo GDP. Kiwango cha wastani wa ukuaji wa mapato katika kampuni hiyo kuanzia mwaka 1999 hadi mwaka 2014 ni kutoka US dola milioni 30 hadi US dola bilioni 1.3, ambacho kiwango kilikuwa ni kwa asilimia 200. Lengo la kampuni hiyo ni kuongeza mapato ya taifa lake la Tanzania hadi kufikia US dola bilioni 5 kufikia mwaka 2020 pamoja na kuajiri watu zaidi ya 100,000. Mo Dewji ameorodheshwa nambari 17 katika mabilionea barani Afrika na katika mabilionea duniani akiwa nambari 1561 kwa mwaka 2018. Lakini hivi karibuni kampuni yake ya METL imeanzisha pia kinywaji cha Mo Cola ili kushindana na kinywaji kikubwa kabisa cha Coca-Cola au kampuni ya Coca-Cola.
Mo Dewji Foundation ndiyo asasi ambayo ilianzishwa mwaka 2014 ili kutekeleza nia yake hiyo ya kazi yake kubwa ni kusaidia Watanzania wasiojiweza kwa upande wa afya, elimu na maendeleo ya jamii. Lakini mbali na kuwa mfanyabiashara mkubwa, Mo aliwahi kujihusisha na masuala ya siasa, ambapo mwaka 2005 mpaka 2015 Mo alikuwa mbunge katika jimbo la Singida mjini. Alijiingiza katika siasa kwa mara ya kwanza mwaka 2000 ambapo alishinda uteuzi wa Chama cha Mapinduzi CCM katika eneo hilo la Singida, wakati huo akiwa na umri wa miaka 25, lakini akazuiliwa kuwania kwa madai kwamba alikuwa bado ana umri mdogo. Mbali na kuwa mwanasiasa pamoja na mfanyabiashara mkubwa, Mo aliwahi kuchukua au kushinda tuzo mbalimbali. Mwaka 2012 alitawazwa kiongozi mdogo duniani, kwa Kiingereza Young Global Leader YGL, wakati wa kufanyika kwa mkutano mkuu wa uchumi duniani WEF. Mwaka 2015 alitajwa kuwa bilionea wa umri mdogo zaidi Afrika na jarida la Forbes, na baadaye akatawazwa mtu mashuhuri wa mwaka na jarida hilo la Forbes. Mwaka uliopita alishinda tuzo ya afisa mkuu mtendaji bora wa mwaka Afrika katika mkutano mkuu wa maafisa wakuu watendaji wa Afrika. Mahusiano yake katika familia, Mo ana mke wake anayeitwa Saira ambaye wanapendana tangu utotoni na wamejaliwa watoto watatu, Nila, Abbas pamoja na Mahidi. Alifunga ndoa mwaka 2001. Mo na mke wake walikutana shuleni ambapo alikuwa anasoma shule ya kimataifa ya Tanganyika ICT jijini Dar es Salaam. Dewji ni mpenzi wa michezo na amewekeza katika klabu ya mpira ya Simba Sport Club inayocheza ligi kuu nchini Tanzania ambayo ina ofisi zake Kariakoo jijini Dar es Salaam. Amekuwa akifadhili katika ujenzi wa mazoezi wa klabu hiyo ambao unasemekana upo maeneo Bunju nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Zifuatazo ni nukuu mbalimbali za Mohamed Dewji katika ukurasa wake wa Instagram mwezi Septemba 2018. Aliandika: kila jambo unaloogopa Mungu ana mpango wake. Mungu ni mkuu kuliko hofu ulionayo. Ana mamlaka na maisha yako ya baadaye. Kuwa na imani. Kuhusu urafiki na mikopo, kauli yake hii: hamna kitu kinaua urafiki kama mikopo. Kuhusu utajiri na umaskini, aliweka nukuu hii: waliofukara hujaribiwa kwa umaskini, sisi nao hujaribiwa kwa kupewa zaidi tunavyovihitaji. Au ushauri pia kuhusu kufanikiwa maishani. Vitu vingi katika maisha vinaweza kujaribu kukuondoa kwenye malengo yako, lakini usipoteze mwelekeo. Mipango inaweza kubadili, lakini kamwe sio mwisho wa safari. Kuhusu kuwezeshwa kwa mwanamke, kwenye Uislamu mwanamke hahitaji kuwezeshwa na mwanaume, wameshawezeshwa na Mungu. Kuhusu kuwa mfano bora kwa watoto, mtoto wako atafata mifano yako, sio ushauri wako. Hata tunapofikiri hawatuoni, wanatuona. Hata tunapofikiri hatulei, tunalea.